Naitwa Apostle Johannes John. Leo tuna mada nzuri ambayo tumeiandaa na leo tunaenda kujifunza juu ya fedha, uchumi, biashara, lakini pia namna ya kuweza kumiliki na kuwa mtu mkuu. Sasa leo tuna mada inasema hivi kwamba ni namna gani unaweza ustaafu ukiwa bado na miaka ya 30. Wengi tunafanya kazi mpaka tunazeeka, tunakuja hadi kupewa kiinua mgongo. Lakini matokeo ya maisha yetu ya baadaye yanakuwa njia panda, yanakuwa hayafai na hayaeleweki. Sasa leo nataka nikufundishe namna gani unaweza kustaafu bado ukiwa na miaka ya 30. Msingi wa kwanza, namba 1, usiwe na madeni. Ili uweze kustaafu mapema, tengeneza mpango mkakati wa kutokuwa na madeni. Nikiwa na maana gani? Tengeneza uhuru wako wa kifedha kwa kuzingatia haya mambo. Kwa sababu lazima tujue kwamba